Karibu madam.
Thank you, thank you. Watoto hai. Watoto oye. I'm glad to see the children today because you are our future. And on behalf of the government and all partners, may I have the pleasure as we celebrate the Day of the African Child, honoring the 1976 Soweto uprisings. Young heroes also demanded quality education. Their bravery reminds us of our duty to ensure every African child receives the education they deserve. And that is why we are today. As FAWE Kenya, that is Forum for African Women Educationalists, FAWE is in 34 countries. Kenya is one of them. And you'll hear more from the regional secretariat of what we do about the African child, specifically the girl child. We also champion gender equality, equity, and education, believing is key to social change. Despite progress, we desire progress, many children, especially girls, still face barriers like poverty, cultural practices, and gender-based violence, specifically sexual violence in the villages, in the schools, and in the community. Yet, there is hope in the resilience of children, the dedication of teachers, and the support communities like where we are today. As we celebrate, we must commit to inclusive education, addressing social cultural barriers, and fostering environments for holistic development of our children. Our programs, such as Imarisha Program, Imarisha Msichana, where we are in 160 schools in Kenya, 20 counties. We do this in partnership with MasterCard Foundation, where we empower the girls through different initiatives like Tuseme Clubs. You will see them here performing. We want them to speak out. And we also do training, policy review, among many others in the country and beyond in Africa. Investing in our children, in our children's education is investing in Africa's future. Let us nurture, protect, and empower the African child. So our children, you are dear to us, you are our future. We'll ensure that you are empowered. Thank you very much.
Yes, thank you. Thank you so much. Can we appreciate Madam? So our Secretary, Children's Services, Nairobi, is also here. And I would request Mr. Paul Achia, who has the speech from the Secretary's office, to come and give us the speech. Thank you.
Asanteni. Watoto oye! Watoto oye! Hebu nione kwa mkono. Hebu nione kwa mikono. Asante sana. Kwa majina naitwa Sydney Paul Achia. Nimepewa speech ya Secretary Children Services. Huyu ndio kiongozi wa idara ya watoto nchini Kenya. Kabla nisome, ningependa kuuliza, what is the theme of today? What is the theme for today? Okay, tunasema education for all children, the time is now. Hebu tuseme pamoja. Education for all children. Education for all children. Bado sijawasikia. Education for all children. Thank you, thank you. Kazi yangu ni rahisi, ni kusoma speech ya kiongozi. Tunasema hivi.
Distinguished children, child rights advocates and defenders, all guests present, good afternoon. Good afternoon. Thank you. It gives me great pleasure to be amongst you as we commemorate the bloody massacre meted out on our children 48 years ago. Where was that? In South Africa. And what took place that hundreds of children massacred around this time, started on 16th June and lasted for 3 days. And they were protesting the introduction of Afrikaans, which is a medium the government wanted to introduce for learning. And they found it oppressive towards the majority of black population. This change in the medium of instruction meant that black children were to focus more on learning the language rather than the subject material in school. The revolt was led by the children themselves. Na watoto, kumbe tuko na nguvu kama watoto, si ndio? Kama watoto wa Soweto walifanya hivyo, nyinyi wenyewe pia mnaweza, si ndio? Children can bring change. Sawa sawa. And their desire was to have education which was to be beneficial to them in the long run, for universal education, aptly referred to as education for all. And in recognition of the selfless efforts that these children made and continue to have, not just in South Africa, but in the continent and in the diaspora, the Organization of African Union, now called African Union, recognized the Day of the African Child in 1991 for all its members. This day gives an opportunity to celebrate the realization of the rights of the African child in line with the African Charter on the Rights and Welfare of Children, that is ACRWC, in 1990. In Africa specifically, the AU coordinates the events marking the day by assigning a theme that is relevant to the needs of the African child. And we said, education for children, the time is now. That is the theme for this year. And with this theme, there's a goal of obtaining solutions concerning the matters raised. This year, the AU has specifically targeted this theme, education for all, the time is now. And the theme well connects with the fervor that inspired the children in the 48 years ago when we saw the children that were massacred. This theme gives us an opportunity to reflect on the status of education in our various countries and look beyond for the realization of this goal. Children make up the biggest segment of our population. In fact, in Kenya, the children are the majority. Therefore, in 2022, the nation of Kenya, in recognition of this, passed the Children Act 2022 in Parliament, and it gives effect to Article 53 of the Constitution, making provision for child rights and all that appertain to them. Therefore, with the Director of Children's Services being established at the center of this act, Section 13 of the Act explicitly states that every child has a right to free and compulsory education. Tunasemaje watoto? Every child has a right to free and compulsory education. Thank you. All other basic rights of a child are included in these and are necessary for creating an enabling environment for access to education. The Act gives effect to the state's obligation concerning the well-being of children in accordance with the general rules of international laws and by the UN Children Convention, Convention on the Rights of Child, and the African Convention on the Rights of and Welfare of Children. So this piece of legislation focuses on the best interest of the child. Kama kuna kitu umesahau, if there's something you're going to forget, the legislation brings out the best interest of the child. Hebu tunaweza sema hivyo, what are we bringing out?
What are we bringing out? The best interest of the child. Hebu tuseme pamoja, what are we bringing out? Thank you. Ukisahau chochote, please. Education and the best interest of the child is our focus as Kenya. And to realize all these, the Directorate of Children's Services works hand in hand with both state and non-state actors. We have seen our partners in government. We have seen our partners in the civil society coming up now. They have introduced themselves. And we cannot work alone. We must work together because the work is great. And to deliver this mandate and to protect, safeguard the rights of the child. In pursuit of the same, last week we commemorated Child Labor Day with relevant ministries and partners giving commitment to ending child labor, which is regarded as one of the worst forms of violence that can be meted to children. Did you know that? Child labor is one of the what? Worst forms of violence to children. And the Director of Children's Services acknowledges the good relationship that exists with other government departments, the private sector, partners, as enablers in child protection endeavors. The director looks forward to strengthening the systems and working with all to realize the well-intended theme of this year. Thank you all. I'd just like to add two things as we close. There was a young man that stood up and he said, "I am proud to be an African child." Did you hear that? How many of us can say that I am proud to be an African child? Yes, let us have this in mind, that if we are proud to be an African child, even those who are adults, then we can get the goal of the theme. Education for all children. Tumesahau. The time is now. Hebu turudie. Education for all children. God bless the children of Kenya. God bless the children of Africa. God bless you all. Thank you.
Thank you very much for that kindful speech. Send greetings to the Secretary General. Now, I want to invite DJ Hashi, our one and only DJ. So I request everyone to stand. Kila mtu asimame. Watoto, watoto, sasa si mlikuwa mnataka kudance? Si mlikuwa mnataka kudance? DJ Hashi atawapanga.
Ho, ho, ho. Aya, mi si dansa. Halo? Nataka tufanye kitu rahisi sana, si ndio? Aya, inua mikono juu, inua mikono juu. Aya, fanya hivi. Fanya hivi, weka mikono hapa. Fanya hivi. Aya, katika kidogo hivi. Alafu piga makofi mara tatu. Aya, tuanze tena, inua mikono juu. Fanya hivi. Hapa. Tingika kidogo, alafu piga makofi mara tatu. Now we ready, twende na ngoma. Tuko tayari twende na ngoma? Haya, my DJ, twende. Twende.
Aya, okay.
Hello, hello. Tumechangamka, si ndio? The president, maybe stand up and just wave to
Check.
the people around. He's from TSC. We appreciate your presence. I want to call upon Madam. The theme for this year is a theme that touches on education, and we have Madam from Ministry of Education, from the Regional Director's Office. I would request her to come and tell us what she has for us today.
Thank you very much. Hello. Mumefurahi leo? Si mumechangamka kidogo ama sana? Kidogo. Nataka nini mchangamke sana? Eh? Chakula. Masaa ya chakula imefika. Mutapata. Ndio, kila mtu atapata chakula. Sasa mimi nilisema naitwa Eunice Waudo from the Office of the Regional Director of Education, and I am the director in charge of quality assurance and standards. Sasa niko na speech hapa, lakini sitaki kusoma speech, nataka kuzungumza na nyinyi vile ambavyo nazungumza sasa. What is the theme for the day? What is the theme? Education for all. Yes, education for all, and the time is now. Kwanza kabisa niseme, the reason why you are all here is because you belong to the Ministry of Education. Sisi ndio tumeruhusu nyinyi nyote mkuwe hapa na watoto wetu, watoto wa ministry, na tunawapenda sana kabisa, tunawapenda kabisa. Hiyo ndiyo sababu serikali imejenga shule nyingi sana kuhakikisha ya kwamba kila mtu anaenda shule. In line with today's theme, education for all. Kuna mtoto hapa ambaye haendi shule? Kunaye? Yupi? Hebu asimame. Kama huendi shule, simama ukuje hapa mbele. Kuna wenye hawaendi shule? Kwa nini? Njoo utuambie ni kwa nini huendi shule. Njoo. Kuna mwenye ameinua mkono, wacha tusikie ni kwa nini haendi shule. Kwa sababu serikali imejenga shule nyingi sana, imejenga madarasa mengi sana kuhakikisha ya kwamba kila mtoto anaenda shule. Wewe huendi shule
Check 1 2.
kwa nini?
Kwa sababu mukuru wangu venye aliachananga na mzae, ndo nikaingianga sasa form two, niliachilia form two na ikakuwa nothing.
Check 2 1 2.
Sasa siwezi rudi shule, labda nipelekwe course.
1 2.
Asante, tutahakikisha ya kwamba umeenda shule, kwa sababu mtoto yeyote ambaye haendi shule anatakikana kuwa shuleni.
1 2.
Tutahakikisha umeenda shule, sawa sawa. Haya, kwa hivyo ni muhimu tuhakikishe ya kwamba sisi sote tumeenda shule.
Saseni, saseni tena. Mimi naitwa Asha. Mimi ni young mother kwa hii community yetu. Mimi ni young mother kwa hii community yetu. So most of young mother in Korogocho tuendi shule cause lack of school fees, hatuna do. So Peleka shule. So pia tukipata hizi machances za nini za tukipata hizi do za kuenda shule, si tutarudi shule kama sisi ma young mother wa coach. Pia tusapotiwe kama sisi watoto wa Afrika. Thank you.
Asante sana, ingawa hukusema jina lako, unatoka sub county gani? Unatoka sub county gani? Haya, sema jina.
My name is Kanyiva, 20 years old, young mother in Korogocho.
Sawa sawa, asante sana, tumefurahi kutuelezea kwamba huendi shule, lakini nataka niseme hivi, katika nchi yetu ya Kenya we have free primary and free secondary education. Kwa hivyo usikuwe na wasiwasi kwamba hauna pesa za kulipa shule, kwa sababu education is free. Vile vile tuna mradi ambao tunakubalia young mothers wanarudi shule. Ikiwa kwa bahati mbaya msichana amejipata katika teenage pregnancy, anakubaliwa apate mtoto, na mtoto akikuwa mkubwa kidogo, kama ana mtu wa kuachia, anawachia na anarudi shule. Na shule ni bure, free secondary education, day secondary iko. Kwa hivyo tutawasiliana na maafisa wa elimu katika sub-county yenu, tujue ni wangapi ambao hawako shuleni na tuhakikishe ya kwamba wamerudishwa shuleni. Sawa sawa.
Saseni kuongea ndio kusaidika. So saizi venye ameongea hivi, kuna one of our partners, Mathare Child Fund, wamesema on Monday enda kwa ofisi yao wajue venye unaenda shule.
Asante, asante sana, na tunafurahi huyu msichana ameongea, kuongea kwake kumemsaidia. Tunashukuru. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba serikali na Wizara ya Elimu imefanya mengi sana. Naona challenge moja, when the children of South Africa were demonstrating, they were demanding for quality education. Na serikali yetu vile vile imetilia mkazo sana mambo ya quality education. Hiyo ndiyo sababu tumebadilisha mfumo wa elimu kutoka 844 to CBC. Kwa sababu gani? Kwa sababu 844 ni mfumo ambao ulikuwa examination oriented, na ikawa watoto wengi ambao hawakufanya vizuri sana kwa masomo walipotea. In order or in a bid to address quality education, serikali imebadilisha mfumo wa elimu. Tuko na CBC ambayo inahakikisha kwamba kila mtoto yuko shuleni. It is education for all, like today's theme, na sio lazima uwe wewe ni mzuri sana kwa vitabu. CBC caters for everybody. Kama wewe ni mzuri kwa michezo, kuna pathway ya michezo. Kama wewe ni mzuri katika drama, katika music, kuna pathway in CBC education. So the government is doing a lot to ensure that you get quality education. Katika hii kaunti yetu ya Nairobi tumepata support mzuri sana kutoka kwa gavana wetu. Kuna program ambayo inaitwa Dishi na County kuhakikisha ya kwamba watoto mkiwa shuleni mnapata chakula, si ndio? Mnapata? Si mnapata chakula? Kwa hivyo hamuna sababu ya kukataa kwenda shule. Tunawasihi msome kwa bidii. Nyinyi ndiyo tegemeo letu la nini? La kesho. Kesho sisi hatutakuwa hapa, nyinyi ndio mtakuwa Ma regional directors of education, nyinyi ndio mtakuwa madaktari, nyinyi ndio mtakuwa marubani, nyinyi ndio mtakuwa wanasiasa, si ndio? Kwa hivyo msome kwa bidii, muwe watoto wenye nidhamu bora. Discipline. Mtoto ambaye ana discipline ni mtoto ambaye kwanza kabisa anamtii muumba wake, anatii Mungu, anasikia sauti ya nani? Ya Mungu. Haya, akiendelea anasikia sauti ya nani? Ya mzazi ama ya guardian. Akitoka kutoka kwa mzazi akienda shuleni, anatii sauti ya nani? Ya mwalimu, si ndio? Anatii sauti ya mwalimu na anashirikiana vizuri na wenzake. Mtoto ambaye hakubali kuingia kwa crime, mtoto ambaye hakubali kuingia kwa drugs, huyo ndio mtoto ambaye atafaidika. Kwa hivyo ninawasihi mkuwe watoto wazuri, msome kwa bidii, mchukue advantage ya free primary education, zile resources zote ambazo serikali inatoa ili kuhakikisha mumesoma. Take advantage of that and ensure that you get yourself educated in our good education, and in future you shall not regret. Kwa hivyo, kwa sababu sitaki kuwachosha sana, nataka pia ya kwamba tumefurahi sana. Mimi mwenyewe nimefurahi, mimi ni mama, nikiwaona nyinyi wote naona niko na watoto wengi sana, hata wengine ambao siwezi jua majina. Tunawapenda, na kwa niaba ya wazazi wetu ama wazazi wenyu, sisi kama wazazi tutachukua jukumu letu kuhakikisha ya kwamba mumepata mahitaji ya kila siku na mumesoma. Kwa hivyo ninawatakia siku nzuri, msherehekee, mfurahie na muwe watoto wajasiri. Be brave, brave children like those children of South Africa. Kwa hivyo asanteni sana kunisikiza. Wizara ya Elimu iko hapa, and I am here on behalf of the Regional Director of Education, Madam Margaret Lesuuda, ambaye hakuweza kufika hapa kwa sababu ya kazi nyingi. Asanteni sana, Mungu awabariki na muwe na siku njema. Asanteni.
Tumpigie makofi. Sana na mmeboeka. Next on stage will be Zumari Puppets. Pia tuwapigie makofi.
Then
Check one, sound check one, check. Check one, check one, check one, sound.
Hello? Hello?
Inua, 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 inua. Sound check. Sound check 1 2 1 2.
Hello?
Inua, inua kabisa, inua kabisa. Sound check 1 2 1. 1 2 1 2, sound check, sound check. Hey, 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 hey. Sound check, sound check, sound check. Sound check, sound check. Okay, iko sawa hiyo. Iko sawa. You can do it this one. Shika hii.
Hello? Hello? Now on stage ni Zumari Africa Organization, na tuko na something small which is special for you. So just take a pause and watch. Sawa?
1 2 1 2 2 1 2.
Omwami,
Eh?
Omwami, Omwami, kwani nitakuwaita mara ngapi?
Mami. Mami. Mami, nilikuwa bado nalala.
Wacha nikwambie, nimetoka kwa hii nyumba naenda kazi.
Eh?
Si unajua kazi unafaa kuwa unafanya?
Eh.
Nipate vyombo zinaningoja, sawa?
Na sasa
Aa, Mimi nani mzazi kwa hii nyumba?
Ni wewe.
Asanti. Fanya hivi, nipate kazi zote zimefanywa na uende shule.
Nafaa kwenda shule, sio kufanya kazi.
Unafaa uende.